Sasa jamani, kiukweli mimi nina tatizo.
Tatizo gani?
Tatizo ni haya macho. Macho yamekuwa yakinisumbua sana. Huu kama mwaka kama sio wa tatu basi ni wa nne.
Pole sana rafiki yangu. Yaani anakusumbua kivipi yani?
Unajua kiukweli nataka nikamuone daktari, maana huu ugonjwa umekuwa serious.
Ehe, Gwiji. Subiri kwanza. Kabla hujaenda huko kwa daktari wako, naomba utuelezee. Hayo macho yako hayo yanakusumbua sumbua vipi labda?
Ni kweli Gwiji. Anachokisema Aisha yupo sahihi. Lakini yani anakusumbua kivipi? Yani design gani macho yanavyokusumbua sumbua unavyoona dalili zake? Kwa sababu hata mimi kuna daktari namjua mimi nikikunganisha naye huyo anatisha na ana hatari. Sasa labda kwamba yani anakusumbua kivipi?
Macho yangu mimi kiukweli, yani nikisema nijaribu kufumba hivi macho na kwa siwezi kuona kitu chochote kabisa yani. Ndiyo.
Kifanyaje?
Nikisema nijaribu kufumba hivi macho, umeona? Kwa mfano sasa nikifumba hivi hapa nyinyi siwaoni, nasikia sauti zenu tu. Umeona? Kwa hiyo ndo tatizo langu. Sasa ndo nataka nikamwone daktari aniambie ni tatizo gani.
Ina maana kwenda kumuona daktari kwa sababu ya tatizo hilo yani.
Ndiyo, bila shaka litakuwa ni tatizo. Wewe unaonaje?
Hivi bwana. Nenda kamuone. Kwani shida iko wapi? Labda atakwambia tatizo lako.
Mimi msinicheke, mnajua. Inawezekana nina tatizo kubwa, alafu nyinyi mkawa mnachukulia masiara. Hivi kweli mnapenda mimi nipate matatizo?
Wala hatupendi.
Kwa hiyo ukifumba uone kabisa yani.
Sioni. Nashindwa kuona, ndo najiuliza kila siku nikikaa. Kwani mimi ni tatizo, nataka kuwa kiziwi, eti kiziwi tena. Nataka kuwa kipofu au tatizo ni nini?